In me. Kiugo kĩu nĩkĩo Ngai ahete. Ngoro ĩhehenjekete, moyo uliovunjika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati ninaponena kuhusu a broken heart, si kwa wale vijana wako hapa Gen Z. I'm not talking about mtu ambaye amechapwa heartbreak. Hapana. Ninaongea kuhusu ule moyo ambao unabobodeka, ambao una that heart that is humble before God. Ngoro ĩyo ya kũhehenjeka mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ akorwo arĩ na ngoro ĩyo ya kũhehenjeka rĩ, kuna faida gani ya kuwa na ile roho? Na pia tutaangalia tuone ya kwamba katika maisha Mungu huwa anataka nini katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na nitatangulia kusema ya kwamba wakati mwingi mtu anaweza fanya makosa, kwa mfano, na upate ya kwamba yule mtu ambaye amefanya makosa anakuambia, okay, mimi nilikosea Mama Manase, nilikukosea na nimesema samahani, pole, nilikukosea pole, lakini sikuwa ninataka, si nimekukanyanga, ni wewe uliniwekea mguu hapo, pole, ni wewe umeweka mguu. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio nĩ ahoete mũhera kweli, niwe nĩanginya ndamwĩra woi wa Kevin nĩkĩ wakĩnginya na wanginya biũ. Nake anjĩra ni wewe umeweka mguu hapo, ndio maana nimekukanyanga, alafu ananiambia pole na anaondoka. Bwana asifiwe. Nataka tujifunze jambo ya kwamba tunapoendelea katika hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu huwa tunasema ya kwamba tupo katika safari. Wakati mwingine Mungu huwa anatutazama na kuna yale matarajio ambayo ako nayo juu yetu. Unapoambia mtu samahani ama pole, inafaa iwe unamaanisha, inafaa iwe ni ukweli unapoenenda mbele za Mungu, kwa sababu tutaona faida za huyu mtu ambaye ako na roho ya kubondeka mbele za Mungu. Huyu mtu tutaona faida za lile jambo. Bwana asifiwe. Na tutakapokuwa tukiendelea, nitaomba Minister Ann apewe kipaza sauti, na pia nitaomba Jane apewe kipaza sauti pia, kwa sababu tunataka tuharakishe kidogo. Kuna jambo ambalo ninataka tufanye. Kwa hivyo naomba Minister utusomee katika Proverbs 4 verses 23. Mithali 4 mstari wa 23. Na sister yetu Jane atakuwa katika Luke 6 verses 45. Tukifika mahali pale nitamwambia tusomee. Nataka tusome Mithali 4, Thimo 4 kamuhari ga 23. Mithali 4 mstari wa 23.
Thimo 4 twambĩrĩrie 23. Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ.
Shokera rĩngĩ.
Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba zaidi ya mambo yote, above everything else, guard your heart. Gitĩra ngoro yaku, nĩ tondũ kũu nĩkuo ihumo cia maũndũ mothe. Na ya Kiingereza inasema, for it affects everything you do. So we are being encouraged, tunaambiwa ya kwamba tulinde mioyo yetu. Bwana asifiwe. Na nataka tuelewe ya kwamba hatuwezi jua, tutingĩmenya nĩkĩ kĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Hatuwezi jua. Wako ndingĩmenya, siwezi jua ni nini iko kwa moyo wako, huwezi jua ni nini iko kwa moyo wangu, kwa sababu moyo umejificha sana, na yale mambo yako ndani ya moyo yamejificha sana. Na neno linatuambia ya kwamba zaidi ya mambo mengine yote tulinde mioyo yetu, kwa sababu mahali pale mambo yote yetu yanatoka mahali pale. It affects everything we do. Kũu nĩkuo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Na kuna wakati nilisema mahali fulani, nikaambia mtu, ukiniambia jambo ama labda niseme nimekasirika na nitamke neno rĩngĩ nume mũndũ, ndingiuga atĩ nĩ kũrakara, Ehe, oye, ndekerai, nĩ kũrakara ngũrakarĩte ĩ maĩ. Chochote ambacho mtu hunena, tunanena kutoka wapi? Kwa moyo. Kĩrĩa wĩigĩte ngoro kiumanaga na kĩ? Na kanua. Mwathani arogocwo. Na kama umeweka mambo mazuri ndani ya moyo wangu ama ndani ya moyo wako, samahani, kile ambacho umeweka ndani ya moyo wako, ingawaje mtu atakusukuma aje, utatoa kile ambacho kiko kwa moyo wako. Na nalo limetuhimiza ya kwamba zaidi ya mambo yote tulinde mioyo yetu. Zaidi ya mambo yote, chunga yale mambo unaweka kwa moyo wako. Usiweke chuki kwa moyo wako. Usinibebe kwa moyo wako na unataka kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Ule moyo umeambiwa ulinde kwa sababu it affects everything you do. Menyerera ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Na wakati mwingine huwa tunasema ya kwamba jifunze kuachilia mambo. Jifunze kuachilia mambo. Nimekukosea ndio, lakini ambia Mungu akusaidie. Unaweza ona ya kwamba amenikosea, sitamsamehe, lakini ambia Mungu akusaidie. Tondu muhĩngwo na mũhĩngani othe noko jehanamu. Mwathani arogocwo. Nikikukwaza na mimi nitaomba Mungu anisaidie nisikukwaze. Ambia jirani, nitaomba Mungu anisaidie. Lakini nikikukwaza, uambie Mungu akusaidie unisamehe ili ufike mbinguni. Ukinibeba kwa moyo wako hautafika mbinguni, hautaweza, ndũngĩhota gũkuania maũndũ maingĩ. Twauga ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩkuo maũndũ mothe, nĩ gĩthima kĩa maũndũ mothe. Koguo menyerere ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Na neno lingine nimesema tutasoma Luke 6 verses 45. Na nitaomba sister yetu Jane atusomee Luka 6 kamuhari ga 45. Luka 6 kamuhari ga 45. Na Minister Ann utatusomea Psalms 51 verses 17. Tukifika mahali pale nitakuambia usomee tafadhali. Luke 6:45.
Tũrathoma Luka 6 mũhari wa 45, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ mwega aragia maũndũ mega maumĩte mũthithũ-inĩ wa maũndũ mega marĩa me ngoro-inĩ yake, nake mũndũ mũũru aragia maũndũ moru maumĩte mũthithũ-inĩ wake wa maũndũ moru. Nĩ ũndũ-rĩ, kanua nĩkaragia maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro.
Tamacokerere rĩngĩ nĩgetha maigue rĩngĩ.
Mũndũ mwega aragia maũndũ mega moimĩte mũthithũ-inĩ wa maũndũ mega marĩa me ngoro-inĩ yake, nake mũndũ mũũru aragia maũndũ moru maumĩte mũthithũ-inĩ wake wa maũndũ moru. Nĩ ũndũ-rĩ, kanua karagia maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro.
Amen. Bwana akubariki. Ati mũndũ mũũru aragia maũndũ moru kuma mũthithũ-inĩ wake, na mũndũ ũrĩa mwega ananena maneno mazuri kutoka kwa chemichemi ya moyo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tuambie Mungu atusaidie. Na ninataka tunapoendelea kusoma neno la Mungu, ninataka ujipime na neno la Mungu. Na ni vizuri sana, ni vizuri kujipima na neno la Mungu. Ujipime na neno la Mungu. Unajiuliza, ujiulize, mimi ni mambo yapi huwa yanatoka kinywani mwangu? Ni mambo yapi mimi hufanya? Ni mambo yapi nimeweka katika moyo wangu? Ni maũndũ marĩkũ? Kwa sababu inaweza kosa tu sio kunena, inaweza kuwa pia hata matendo, kwa sababu mambo yote huwa yanatoka kwa moyo. Wakati mmoja tulikuwa na mwalimu fulani mahali fulani, na yule mwalimu alikuwa tu na maumbile yake tofauti yeye, kwa sababu wakati mwingine ungemaliza kusahihisha karatasi, Minister Jacqueline, wewe umalize kusahihisha karatasi zako, alikuwa anachukua MacBook yako anaficha. Kwa hivyo sasa yeye kwa sababu hajamaliza, nyina Shiro harĩ handũ mũndũ amaka maratathi rĩ, wandĩkaga marks cia ciana. Rĩu we tondũ ndarĩkĩtie rĩ, ciaku egũka arore harĩa ũigĩte, anaficha kile kitabu. Na utasumbuka, unatafuta kitabu, na yeye atasahihisha zake, akarĩkia ciake na akaonania we nĩarĩkĩtie. Sasa mwenye ataonekana ni mbaya ni nani? Ni wewe, na ulimaliza kitambo. Bwana asifiwe. Yule mtu ni mfano wa mtu ambaye ako na mambo ambayo si mazuri ndani ya moyo wake. Na ninataka kuwaambia kanisa, Wakati mwingine yale mambo tunayoyafanya, hebu jiulize. Yale mambo unayoyanena, hebu jiulize. Je, yule ambaye ninaambia mambo haya, yule ambaye ninafanyia mambo haya, je, namuumiza? Nĩndĩraturithia ngoro yake? Na kama ninaumiza moyo wake, Mungu akiwa juu mbinguni ananiona vipi? Ngai aranyona atia e matu-inĩ? Na wakati neno la Mungu linatuambia ya kwamba we draw near the throne of grace with confidence. Tuthengerere gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũthingu tũmĩrĩirie. Na rĩu ingĩkorwo kama nimeumiza mtu, nitapataje uvumilivu wa kukuja mbele za Mungu? Na hata kama nitajifanya ya kwamba sijaumiza Mungu, mtu, Mungu anajua. Kwa sababu yeye huchunguza moyo na anachunguza pia mawazo yetu. Anapima mawazo, anachunguza moyo. Ngai nĩoĩ gũthima ngoro na nĩoĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Anajua kilicho ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Na Mungu atusaidie. Wakati tunaishi, jiulize ya kwamba ndio ninataka kusema hili jambo, ninataka kusema haya maneno, ninataka kusema haya maneno, moyo wangu uko aje? Ninataka kuumiza mtu, moyo wangu uko aje? Na neno la Mungu limetuhimiza maũndũ maya mandĩkirwo nĩgetha tũthomage. Na muoroto witũ ithuothe kanitha nĩ gũkinya matu-inĩ. Mũkire gũkũ tondũ nĩ mwendete Ngai. Mnapenda Mungu, ndio maana mlikuja. Mnapenda Mungu na mnataka kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Ebu jiulize ndani ya moyo wako. Wakati unafanya mambo, wakati unaamua kusema mambo, jiulize, je, Ngai e matu-inĩ rĩ, athima maũndũ maya rĩ, aramona atĩa? Na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tutasomewa neno katika Zaburi 51 verses 17. Psalms 51 verses 17. Minister, utatusomea tafadhali. Psalms 51 verses 17.
1:17. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera-rĩ, we Ngai ndũngĩmĩira. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndũngĩmĩira.
Ngai ndangĩrega ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hautaudharau. Ngoro ĩyo ĩhehenjekete, hiyo moyo ambayo imebondeka mbele za Mungu, yeye hawezi kuikataa. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine unaweza kuwa umekuwa ukiombea jambo mbele za Mungu na unaona ya kwamba mambo hayabadiliki. Ebu ombea moyo wako. Ambia Mungu akusaidie. Ambia, fanyia kazi moyo wako, ĩra Ngai agũteithie. Ambia Mungu ashughulikie moyo wako, ili wakati unapoenenda mbele za Mungu na ule moyo uliopondeka, na ule moyo, that repentant heart, ule moyo ambao unatambua ya kwamba nimekosa Mungu, nimekuja mbele zako kwa sababu ninakuhitaji. Nimekuja mbele zako kwa sababu peke yangu siwezi. Nimekuja mbele zako kwa sababu ni wewe huwa unanisaidia. Ni wewe huwa unanifikishia. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai atũkinyagĩria tha ciake o rũcinĩ o rũcinĩ. You acknowledge the fact that unaambia Mungu, ninatambua ya kwamba sijakuwa mzuri. Sijakuwa mzuri Mungu. Mambo ambayo nimekuwa nikiwaza si mazuri. Mambo ambayo nimekuwa nikitenda si mazuri. Ninajua hivyo Mungu. Ninajua ya kwamba mimi sifai mbele zako. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unirehemu. Mwathani arogocwo. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba unapoenenda mbele za Mungu with such an attitude, rekei ndĩmwĩre kanitha, unaweza toa dhabihu na Mungu akatae ile dhabihu. Saũlũ ithe ndarutire igongona na rĩkĩregwo nĩ Ngai, na Ngai akiuga we atĩĩte gwathĩka gũkĩra kĩ magongona.
Lakini neno limetuambia ya kwamba kama kuna kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kataa, oh my goodness, okorwo gwĩ kĩndũ Ngai atangĩrega nĩ ngoro henjeku, nĩ ngoro ĩra acknowledge atĩ niĩ Ngai ndirĩ mwega. Tũngiuga tũtiĩhagia, tunafanya Mungu mwenye uongo, tũratua Ngai wa maheni. Niĩ ndinauga nĩ mũgwĩte, Mwathani arogocwo. Lakini ninataka kuwaingiza katika ile hali ya kualika uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika ile hali ambayo unaona unahitaji Mungu, unamwambia ya kwamba Mungu, ninajua ya kwamba mimi si mzuri, nihurumie. Na ninataka kukuambia atakuhurumia. Unaweza toa dhabihu, nimesema hivyo, na kwa sababu ya mambo kadhaa kulingana na lile jambo, upate ya kwamba Mungu anaangalia dhabihu akarora kũndũ kũngĩ, no ũgathiĩ mbere yake ũhehenjekete, wĩnyihĩtie, ũhehenjekete mbere ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ushawahi kosea mtu, alafu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajirudia, unaona ya kwamba umekosea, na wakati ule unaambia yule mtu, si ile tu ya formality, I'm sorry, apole, si sorry, hapana. Unamwambia umekosea na unataka kusamehe, na lile jambo unasikia linatoka kutoka kwa moyo wako. Hayo ndiyo mambo Mungu anahitaji kutoka kwetu. Na nikuhakikishia ya kwamba if you have a repentant, a remorseful heart, God will not reject you. Mungu hata kukataa. Bwana asifiwe. Sister Jane, utatusomea Luke 18 verse 10 to 14. Na tutaona mfano mmoja wa watu wawili. Luke 18 verse 10 to 14. Luka 18 kamũhari ga 10 nginya 14.
Luke 18:10. Hĩndĩ ĩmwe andũ erĩ nĩmambatire hekarũ-inĩ kũhoya, ũmwe aarĩ Mũfarisai na ũrĩa ũngĩ aarĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama handũ e wiki akĩhoya atĩrĩ, Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ndirĩ mũkoroku. Ndiheenanagia na nditharagia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe mekaga. Nĩndagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ndihana ta mwĩtia wa mbeca cia igoti ũrĩa wĩ harĩa. Ndĩhingaga maita merĩ o kiumia na nĩndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa kĩrĩa gĩothe ndathũkũma. No mwĩtia wa mbeca cia igoti arũgamĩte o haraya, na ndangĩahotire o na kũroria maitho make na igũrũ, no nĩ kũinamĩrĩra ainamĩrĩire akĩhoya atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩ, mwĩtia ũcio wa mbeca cia igoti nĩainũkire mũciĩ eiguithanĩtie na Ngai gũkĩra Mũfarisai. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũrĩa wĩnenehagia nĩakanyihio, nake ũrĩa wĩnyihagia nĩakanenehio.
Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wawili tumewaona wanaenda kanisani, na walipoenenda kanisani, mmoja akasimama akamwambia Mungu Baba, ninakushukuru, I thank you my God. I am not a sinner like that one. Mimi si mwenye dhambi kama yule. Mimi ni mzuri. I thank you my God. Na unajua ukisikiza yule mtu, unaweza fikiria yale maombi yanapenya. Unasikia anaambia Mungu, ninakushukuru. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Niĩ ndĩ mwega ndihana ta ũrĩa. Huwa ninafunga mara mbili kwa wiki. Na huwa ninakutolea fungu zangu za 10. Ninakushukuru. Na mimi sikai kama yule tax collector. Ũcio nĩ mũtunyani, niĩ ndihana take. Na tumeona ya kwamba yule ũcio mwĩtia wa igoti athire handũ agĩkũnja, na harĩa ekũnjĩire twerwo ona ndainamũkire, akĩra Ngai, niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ ndĩ mwĩhia Ngai, na niĩ nĩ njũĩ haha nginyĩte nĩwe ũnginyĩtie, Na nĩ njũĩ nĩwe ũtũmaga ndũre muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩwe ũndeithagia, ti hinya wakwa. Na neno limetuambia ya kwamba wale watu wawili, yule ambaye alionekana kuwa na makosa mengi, ainũkire e justified, ainũkire e mũrekere, ainũkire e mwĩtĩkĩrĩku, kwa sababu ya vile ambavyo alienenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine Mungu atusaidie. Tokorwo hihi labda tunaomba mambo, tunasikia ya kwamba Mungu hajibu maombi yetu, lakini labda ni njia ambayo tunatumia kumwomba Mungu. Na Mungu atusaidie. Na Mungu atusaidie. Sijui kwa nini? Sijui kwa nini yule mtu ambaye yeye alijiona Mũfarisayo ũyũ, na nĩma nĩ arutaga gĩcunjĩ, na nĩma nĩ ahoyaga maita merĩ harĩ wiki, nowe nĩonire we nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai arotũteithia. Na ili tunapoenenda mbele za Mungu, tuenende na huo moyo uliobondeka mbele za Mungu, na ili lile jambo ambalo tunamuomba atuhurumie. Wakati huu tunahitaji Mungu more than ever. We need God. Kanisa, tunahitaji Mungu. Mimi sijui kama ni mimi ninasikia ninahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu. Haria tukinyite turenda Ngai, turabatara Ngai. Nimeona mtu mmoja alikuwa ameandika kwa social media akasema ya kwamba I wish ninaweza omba wale watoto 16 walifariki wawe ni watoto wa Wakikuyu. Huyo mtu alisema vile. Hata tuachane na mambo mengi mahali. Yule, that person is a man na ni baba, kwa sababu watu walijaribu kufikia huyu ni nani anasema haya maneno, na akaonekana ni baba na ako na watoto. Bwana asifiwe. Atumia, hĩndĩ ĩrĩa waigua ciana nĩ ciahĩa, what are you, wewe hilo jambo unalichukulia aje? Ama unasema ninakushukuru Mungu, mtoto wangu ako hapa Bekamo na ako nyumbani ninamuona. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ ũratũma ngoro yaku ũgirĩke. Yani lile jambo linafanya moyo wako uhuzunike. Yule mtu ambaye ako na moyo, that broken heart, you carry other people's burden. Unabeba mizigo ya watu. Ukeikira kiratu-inĩ, unajiweka katika kiatu. Tuko na watoto, unajiweka kwa kiatu cha yule mzazi alipoteza mtoto na no age gukuira shukuru. Wakati mmoja nimepigiwa na dada yangu, mume wangu anaweza kubuka, na ule wakati akanipigia simu akaniambia, unajua mahali fulani, nyumba fulani alikuwa anakaa mushi wa modo. Akaniambia ile nyumba imechomeka, lakini yeye alikuwa amehama. Na ile nyumba ilichomeka. Ile nyumba ilikuwa na watoto watatu na msichana wa kazi. Na family ciana cia mutumia ũcio igĩthira ũguo. Mwathani arogocwo. Ndũngĩona ndagĩka ĩmwe, ndagĩka igĩrĩ cia kwĩra Ngai, woi Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho ĩ ya kwamba you have been checking on my kids, you have been covering them. Si ati nimekupatia kitu Mungu, umewahurumia tu, umewafikisha mahali hapa, ninakushukuru. Na unachukua mzigo, unakumbuka wale ambao wamepoteza watoto wao, unawaombea. You carry the burden. Kanitha, Ngai arotũteithia, Mwathani arogocwo. Na ninataka kuambia ya kwamba neno la Mungu linasema itũra rĩtangĩrangĩrwo nĩ Jehova, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. And we don't have any other way. Ngai, niĩ ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Hatuna njia ingine ya kuambia Mungu atusaidie. It is only through that broken heart. You approach God with a broken heart and you show him that you badly need him. Umwambie unamhitaji. Mwalimu rafiki yangu alikuwa ananiambia juzi pale Mailine, hao watu ambao wanaiba watoto wamejaa kila mahali. Na aranjĩraga ũmwe aranyitirwo ũguo ngumbaco na kana.
Mwathani arogocwo. We wĩna gaku gatiyĩtwo. Mairo inya nĩ ha? Si tuko kwa highway. Si tuko kwa highway. Ithuĩ tũtirĩ barabara-inĩ nene, tuko kwa highway. Why, how can we assume that we are good to go? Tutaonaje ama tutakaaje kama tuko sawa, kama tumefika? Hatujafika. Tunahitaji Mungu. We need God. Ni hakwa nĩ ndĩrabatara Ngai. Mwathani arogocwo. We need God. Atumia arĩa marĩraga na kĩgirĩ mathire kũ nĩgetha mete Ngai? Na Ngai ndaregaga ngoro ĩyo, huo moyo ambayo umebondeka, Ngai ndangĩrega ngoro ĩyo. Mwathani arogocwo. What to do to have a broken heart? Utafanya aje ili uwe na moyo uliobondeka? Utafanya aje ili uwe na moyo uliobondeka? Number 1, jambo la kwanza, ũndũ wa mbere nĩgetha ũkorwo wĩna ngoro hehenjeku, ũndũ wa mbere, have a genuine remorse. Wakati unaambia Mungu nimekosa, wacha lile jambo litoke kutoka kwa moyo wako. Na nimewaambia ya kwamba Mungu hupima. Mungu hujua. Ninaweza sema kwa kinywa, lakini Mungu anapima moyo. Anaona ninasema nimekosa, nimesema samahani, anaangalia kama lile jambo ninamaanisha. Jambo la pili, be humble. Reke twenyihie, twenyihie. Hakuna vile ambavyo tunaweza kuwa kama yule mfarisayo, tuwe na kiburi, because the opposite of humility is pride. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza kuwa na kiburi na pia tuwe na kunyenyekea. It is either unanyenyekea ama uko na kiburi. Bwana asifiwe. Na Mungu atusaidie. Na sisi wote ni wanadamu, na ndio maana ninasema kwamba tunahitaji Mungu atusaidie, ashughulikie mioyo yetu, atusaidie na ili tuwe na ule moyo, that humble heart. Number 3, we should have willingness to change. Willingness to change. Unasikia katika moyo wako ya kwamba nilikosea, lakini ninataka kubadilika. Sijakuwa nikifanya vizuri, ninataka kubadilika. Wakati if you have such a trait before God, Mungu anaona okay, amefanya jambo ambalo halifai. Ako na moyo wa kubondeka. Ameniomba nimsamehe, na pia anaonekana anataka kufanya nini? Kubadilika. Willingness to change. Kwa sababu sasa makosa ni hata mwanadamu mwenyewe. Ũngĩkĩra mũndũ, ũhĩtĩrie mũndũ, mara ya kwanza umuombe msamaha, akusamehe. Mara ya pili tena tena tena, hadi unashangaa, oi, kwani huyu hanihurumii? Hata sisi tuwe na ule moyo, willingness, tunasikia ya kwamba tunatamani kubadilika. Number 4, tukubali kurekebishwa. Accept correction. Tukubali kurekebishwa. Wacha nisiseme ya kwamba nilifanya hivi kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Accept correction. Ninaporekebishwa, wacha nikubali kurekebishwa. Ninapoambiwa hapa si kuenenda vizuri, wacha nikubali. Na ili ninapoenenda mbele za Mungu, anaona kabisa huyu alirekebishwa na akakubali. Bwana asifiwe. Na jambo la tano tuseme ya kwamba mtu awe na openness and sincerity. Openness. Mundu uroneka ndari na uhinga. Ndari na uhinga. Kuna mtu ambaye unaweza pata labda hata yale mambo ambayo yanamsumbua ni kwa sababu ameweka tu mambo kwa moyo. Wewe haujui ulimkosea. Unapata mtu amekukasirikia. Niliwaambia siku moja kuna mwanafunzi aliniambia akiwa kidato cha 4 ya kwamba mwalimu, do you know what you told me in form 1? Nikamuuliza, guy, nie form 1 na saa hizo ako form 4. Bwana asifiwe. Akaniambia mimi ulinikosea. Kuna jambo uliniambia na ulinikosea. Ilibidi nimwambie tafadhali, nikumbushe nilikuambia nini ili nikukosee.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa amekukasirikia na wewe hata ujui. Etiguo. Na weri tondu tuuga atiriri muhingwo na muhingani othe niko. Kwa sababu kama niko na mambo, tumesema hayo mambo yote tunaweka kwa moyo. Nasikia ya kwamba umenikosea. Lile jambo naweka kwa moyo wangu. Nikienenda mbele za Mungu, there is something. Mungu akitazama moyo wangu anaona kuna kitu, kwa sababu kuna mtu nimebeba kwa moyo wangu. Na Mungu atusaidie. So tumesema jambo la tano ya kwamba you should have openness and sincerity. Usiwe na unafiki. Na kwa sababu tunataka kufika mbinguni, Mungu atusaidie. Na jambo la mwisho ambalo ni la sita, do not sit on the judgment seat. Do not sit on the judgment seat. Tiga guikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira. Mwathani arogocwo. Wewe usiwe ni yule ambaye wewe you are the one who is judging. Ni unasema kama ni mimi ningeulizwa huyu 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 hapana. Huyu hata hafai kuwa hapa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba, wacha tusomewe hilo neno na ili msiseme nimesema maneno yangu. Matthew 7 verse 1. Minister, tusomee kwa haraka. Matthew 7 verse 1. Tunasema usiketi kwa kiti cha Mungu cha hukumu. Ndugaikarĩre gĩtĩ.
Matthew 7. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩgũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Njokere, mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩgũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo o na inyuĩ. Na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeragĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ.
Amen. Mwathani akũrathime. Umesoma vizuri sana. Mutikane kũanĩre. Nĩ tondũ wa when you judge the other person, we kũĩra mũndũ onawe noguo gwĩkwo atĩa? Kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩekaga atĩa? Na unajua nilikuwa ninatafakari, nikafikiria kama ni sisi tungeulizwa kama wanadamu, Minister Peter, kama ni wewe ungeulizwa, angalia Daudi. Daudi safari yake tunaijua na tumeona vile ameandamana na Mungu. Wakati mmoja amefanya dhambi ambalo kila mtu anaona hapana. Kama ni sisi wanadamu ama wewe, tungesema huyu reke tumwandike ibuku-inĩ rĩa jahanamu na ndagathario aikare rĩu. Mwathani arogocwo. Lakini Mungu alisema ya kwamba hajaona mũndũ wĩ ngoro ta yau, ta ya Daudi. Na Daudi is a man after his own heart. What was the secret? Daudi alikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa anajua kuenenda mbele za Mungu na ule moyo ambao umebondeka. Ngoro ĩyo ĩnyihĩtie, ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte. Daudi nĩ oĩ ũguo. Na Ngai akiuga we ndonete mũndũ ũngĩ, hakuona mtu mwingine aliyekuwa na roho kama yake isipokuwa Daudi. Na Mungu atusaidie. Tukimalizia, wakati una moyo ule wa kubondeka, what is the reward? Reward for a broken heart. Tutaandika mambo mawili. Reward for a broken heart. O ũndũ nĩ ũrĩ baida yaguo. O ũndũ nĩ ũrĩ baida yaguo. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mahoyaga, andũ arĩa mahoyaga, ugai ameni. Andũ arĩa mahoyaga, ugai ameni. O ũndũ nĩ ũrĩ baida yaguo. Mahinda marĩa we ũhoyaga wahoya, you create a hedge of fire around yourself, around your family. Mũndũ akoragwo arĩ na rũthingo rwa mwaki na ndũngĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matahoyaga, ugai ameni. Gũtirĩ gũkũ, gũtirĩ andũ matahoyaga. Bwana asifiwe. Kuna faida ya kuwa na ule moyo ambao unabondeka mbele za Mungu.
Na faida ya kwanza tutaona katika Warumi, not Warumi but Matthew, Matendo ya Mitume 5 verse 8. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 8. Minister utatusomea mahali pale. Na my sister utatusomea Isaia 16 verse 2. Tunataka tuone mambo mawili peke yake ambayo Mungu, the reward of those who have a broken heart. Matthew 5 verse 8. Na lile neno tulisemewa na wana Sunday school. Mathayo ya 5 kamhari ka 8. Oh, Act, not Act, sorry, but Matthew, sorry. Matthew 5 verse 8. Kiswahili kinachanganya kidogo.
Okay. Mathayo 5:8. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai.
Tashokera rĩngĩ.
Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai.
Heri walio na moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Heri walio na moyo safi, kwa maana watafanya nini? Watamuona Mungu. Na tumesema ya kwamba ili uwe na ule moyo safi, unaambia tu Mungu akusaidie. Unashughulikia moyo wako. Kila mtu hapa tunataka kuona Mungu. Na lile jambo ambalo litatufanya tuone Mungu ni moyo safi. Tiga gukua maũndũ akareithi, rekereria. Wachilia mambo. Bwana asifiwe. Wachilia mambo, wacha kuweka kwa moyo. Shughulikia ule moyo. Wacha ule moyo uwe moyo safi na ili umuone Mungu. Ta imagine tukaga guku Sunday, tukaga guku mahoya, tukaga guku kesha, tukaga guku go train dancers, maũndũ macio mothe, alafu tukose kuona Mungu. Lile jambo ni la kuhuzunisha sana. Mungu atusaidie, tushughulikie mioyo yetu na ili tumuone Mungu. Jambo la pili, tusomee Isaia 66 verse 2 tunapomalizia. Tusomee Isaia 66 verse 2, Jane, kwa haraka.
Niĩ nĩ niĩ ndombire indo ciothe na moko makwa, o na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩakwa. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ, no mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra.
Tacokera rĩngĩ.
Niĩ nĩ niĩ ndombire indo ciothe, niĩ nĩ niĩ ndombire indo ici ciothe na moko makwa, o na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩakwa. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra.
Amen. Bwana akubariki. Mũndũ ũcio ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ mũndũ ũcio wĩnyihagia, nĩ mũndũ ũcio, yule mtu ambaye ananyenyekea, yule mtu ambaye ako na ule moyo wa kubondeka, yule mtu ambaye ako na that remorse heart. Na tuandike tuseme ya kwamba I will bless those who have humble and broken heart. Nitabariki yule mtu ambaye ako na ule moyo wa kubondeka, nitambariki. Kiu nĩ kĩĩranĩro. Koguo rĩrĩa wagĩa na ngoro ĩyo ya kwĩnyihia, you have assurance ya kwamba Mungu atakusaidia, ya kwamba Mungu atakushikilia. Na unaweza andika mahali pale, hatutasoma. Nimesema kuna jambo ambalo ninataka tufanye, nimebakisha dakika kadhaa kwa sababu ya lile jambo. Tuandike mahali pale Yeremia 17 verse 10. Neno la Mungu linasema ya kwamba Jeremiah 17 verse 10, that but I know I the Lord search all the hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserve. I search the heart. The Lord searches the heart. Mungu huchunguza moyo, alafu anapima mawazo yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati nimesimama pale, Mungu anachunguza moyo wangu, ananichunguza. Mungu anapima mawazo yangu. Bwana asifiwe. Na Mungu atusaidie siku ya leo. Mungu atuhurumie. Na ili tuwe na ule moyo wa kubondeka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sijui nyinyi mnasikia aje tunaposikia ya kwamba tutakuwa na a quarantine facility, tutakuwa na wale wagonjwa wa Ebola Laikipia.
Sijui yale mambo mnayachukulia vipi? Washiro, hĩndĩ ĩrĩa waigua andũ acio, na ninataka tuelewe mambo ya kwamba mũrwaru wa Ebola anatoa damu masikio, mapua na pia internal bleeding. And tunaweza kumbuka wakati wa COVID, no tha cia Ngai tu ciatũnyitĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tũtingiuga nĩ kwĩgitĩra kana gwĩthamba moko kana kũgeria, nĩ Ngai tu. Mwathani arogocwo. Kanisa, ninataka tuchukue dakika, sio dakika mingi, sitaki kuwaeka, na ninaona tuko na dakika kama 20. Nataka tuchukue dakika tuombe Mungu, tuambie Mungu, create in us, tũmbĩre ngoro, ngoro njega, ngoro ya gũthuthĩka, ngoro ya kũhehenjeka mbere yaku Ngai. Na katika maombi yako, ukishamaliza kuambia Mungu akuhurumie na atengeneze moyo wako, usisahau kuomba kwa sababu ya jambo moja, watoto hawa wadogo Ngai amagitĩre. Kwa sababu ya jambo la pili, tuombee vijana. Bwana asifiwe. Na tukiombea vijana tukumbuke hata hawa wetu, na tuombee wale wengine. Ndimwiraga atiriri andũ a Ngai, nĩwona rĩrĩa ta rĩu rĩrĩa ũrahoya, wakati unaomba mbele za Mungu, unaambia Mungu, ninakuomba kwa sababu ya watoto walio katika hii plot. Unaombea watoto wa plot, unaombea watoto wa majirani, unaombea watoto wa mashure, macukuru maria me gũkũ. Ngai, nĩ ndahoera ciana icio, ũrocikaba na thakame yaku. Mungu hutazama, anaangalia huyu ambaye anaombea watoto wa wenyewe, wacha pia nikumbuke wake. Bwana asifiwe. Wakati unabeba mzigo wa watu wengine, Mungu anakubebea mzigo wako. Wakati unachukua lile jambo kama ni lako, na wewe pia Mungu anakusaidia. Tunahitaji Mungu. We cannot just assume that everything is okay. Everything is not okay. Hatuwezi. Hatuwezi, hapana, hatuwezi. Na nimesema tuombee vijana wetu. Tuombee vijana wetu katika jina la Yesu. Na Minister Jacqueline, utanipatia nafasi, nitaongea na wao. Kuna jambo Mungu ameniambia, nitawaongelesha. Kwa sababu tuwaombee kanisa katika jina la Yesu. Charles, nataka ukuje hapa mbele na ukuje na microphone ambayo itatuongoza. Kuja hapa, kuja hapa mbele. Nataka ukuje hapa. Tuambie Mungu, niumbie moyo safi, moyo unaobondeka. Na kuna watu pia nitaleta hapa kwa madhabahu tunapoomba. Kuna watu nitaleta hapa kwa madhabahu. Uchukue tu kona yako uombe. No ũngĩkorwo no ũturie maru ndagĩka igĩrĩ, ndiũĩ waturirie maru rĩ ũkĩhoya, lakini kama wewe ni mzee kama wazee wetu haina shida. No ũkorwo no ũturie maru, ndikũmũhoithia mũno, turia maru tu, wĩre Ngai atũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuambie Mungu atuumbie moyo safi, moyo unaobondeka. Na nimesema nitaleta watu kadhaa hapa, watu kadhaa hapa. Mama Koi, tafadhali kuja. Wewe ni muombezi, huwa nakuona hapa kwa madhabahu. Wakareithio haha kigongona-inĩ. Washiro, Washiro, thiĩ ũturie maru harĩa kigongona-inĩ, tũrĩrĩre Ngai wa